Akitoa taarifa ya hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa baada ya ndege kuzama katika Ziwa Victoria Novemba 6 mwaka huu, msemaji wa serikali amesema kuwa mpaka sasa miili mitatu bado haijasafirishwa, lakini pia wanafanya hatua za kuweza kusafirisha miili hiyo kuelekea nchini Kenya, lakini pia na nchini Uingereza.
Kampuni ya ndege ya Precision imetoa ushirikiano huo kuhakikisha miili yote inafikishwa pale ambapo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe. Kwa hiyo miili yote 19 imesafirishwa. Tuna miili mitatu ya marehemu ambao ni raia wa Kenya. Zinafanyika taratibu ya kuipeleka nchini Kenya, lakini pia kuna raia mmoja wa Uingereza. Mawasiliano yanaendelea na ubalozi wa Uingereza kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchini kwake Uingereza. Kwa hivyo tukishakamilisha hiyo itakuwa miili yote imefikishwa kwenye maeneo ambayo ndugu na jamaa wametaka ifikishwe.
Mbali na hilo pia msemaji wa serikali amesema kuwa kifaa maalum cha mawasiliano tayari kimeishapatikana na kitasaidia katika hatua za kufanya uchunguzi ambao unaendelea mpaka sasa.
Kitengo maalum cha uchunguzi wa ajali za anga kimeanza kazi yake, na hivi ninavyozungumza hata kile kifaa cha mawasiliano ambacho ni kifaa muhimu kwa ajili ya kuwezesha uchunguzi kufanyika kimeshapatikana na taratibu za uchunguzi zinaendelea. Timu ya wataalamu iko hapa Bukoba wanaendelea kufanya uchunguzi, lakini pia wataalamu kutoka kampuni ya ATR ambao ndio watengenezaji wa ndege iliyopata ajali wanatarajiwa kuwasili leo, wataungana na timu ya wataalamu waliopo hapa. Baadaye watakuja na watengenezaji wa engine. Manake uchunguzi wa ajali za ndege unafanywa na pande tatu. Kwanza kitengo cha uchunguzi, lakini pili unafanywa na kampuni ya ndege, kampuni iliyotengeneza ndege iliyopata ajali, na kwa ndege hii ya Precision, kampuni inayohusika ni ATR ya Ufaransa, wataalamu wanakuja leo. Lakini pili kuna watengenezaji wa engine ambao pia kwa pamoja wanakuja kufanya uchunguzi.
Sambamba na hayo, msemaji wa serikali pia amesema kuwa utaratibu unaendelea kufanywa na uongozi wa mkoa wa Kagera kuona namna ya kuweza kutoa mafunzo kwa wavuvi ambao wanapakana katika Ziwa Victoria na wavuvi wengine ambao wako katika maeneo mbalimbali nchini ili kuwajengea uwezo wa uokozi pale yanapotokea majanga. Benson Eustace, Azam News, Kagera.